Mimi kwa jina naitwa Pius John Manyuka, ni mkazi wa Kifuru, shina namba 9, mjumbe wangu Mohamed Mdei. Mimi tatizo kero wangu hasa, mimi nanyanyaswa, naonewa na babaishwa katika mtaa wa Kifuru, na hasa nanyanyaswa hao ni viongozi wa mtaa, kuanzia mwenyekiti, wajumbe wake wa mtaa anaitwa huyu Mbena, sikujua Mbena, Yohana Mnosa, na akishirikiana la ambaye mpiga dili watoa taarifa kuhusu dili maeneo anaitwa Gabriel Mioela, yuko pale. Walikuja siku moja kiutemi, ilikuwa jioni, yani ilikuwa ni dalili kwamba wakawa wameweka mtego, endapo kama tungekorofishana wangenifungulia kesi. Wakasema tunachukua eneo hili. Nikamwambia wewe utachukuaje eneo? Kwa sababu tunachukua eneo. Baada wakasema wewe ushathaminisha hapa, kwa hiyo tunachukua eneo. Nikamwambia eneo kuna utaratibu wake, kwa hiyo unachukua. Wakachukua eneo wakang'oa bango langu lile ambalo la tangazo, nilikuwa natangaza kwamba matapeli, epukeni matapeli, eneo hili haliuzwi wala halitauzwa na wala halihusiki na taasisi yoyote. Wameng'oa bango, mwenyekiti ameamrisha kwamba toa bango, wakakata miti. Kulikuwa na miti ya miembe midogo midogo, nilichukua huko na nikanunua nikapanda pale, wakang'oa, wakaamrisha pale imelimwa, ikachoma moto. Kulikuwa na bati 10 ya futi 8 niliweka chini ile, nilijenga kibanda pale kwa ishaanza kupaua. Kwa hiyo nikaweka chini ile bati, nikajua nitaendelea kupaua siku nyingine. Siku hiyo walivyokuja nikaona walivyolima pale, mimi nikaacha tu waendelee wafanye nini. Walivyolima wakakata miti na bati sizioni na bango ile sioni, na pia walitaka kuweka, walikuwa wanaweka mchanga wajenge. Bahati nzuri viongozi baadhi yao walikuwa wanawahoji, na mimi pia nilienda kwa afisa mtendaji Kinyerezi kulalamika swala hili. Sasa nimeona dalili kwamba ameacha kujenga, maanake nimeona kuna eneo la karibu yule mama aliyomuuzia, sina shaka labda nahisi basi badala yake ameenda naona kama anataka kujenga kipande cha pili, lakini ninanyanyaswa kwa ajili hiyo tu, kwa vile mimi wameona kwamba mimi sina mtetezi, mimi niko peke yangu, kwa hiyo wanajaribu kunibabaisha kwenye hapa mtaa wa Kifuru. Mimi yule mama nilimwamini sana huyu. Kabla hapo nilikuja hapa nikamwambia mama, sikiliza wewe binti, uone mwenyekiti, angalia sana, wewe umeanza sasa hivi, wasije kukudanganya. Ukiona kuna taarifa kuhusu ujanja ujanja, unipe taarifa tusaidiane. Lakini mama kanigeuka akamfuata huyu mpiga dili Miyowela, huyu hapo yuko hapo. Huyu Miyowela ana tabia ya kuuza maeneo ya watu. Kwa hiyo ameshirikishwa bila kujua, yawezekana yeye amekubali swala hili kuwa katika mambo ya dili. Kwa hiyo ikitokea kuna eneo anataka kuuza huku, wanaomba viongozi wanaenda wanauza. Ni shughuli zao ni hizo tu, hakuna shughuli za maendeleo. Ni wao wanajenga visa, chuki, wako tayari yani kwa vyovyote vile. Sasa baada ya kufanya swala hili nikajaribu kuuliza kwa watu wengine, wakaambia yule mama usijaribu kumgusa, kuna mtu wake atakuweka ndani. Unaona? Atakuweka ndani huyu mtu huyu, sijui inasemekana sijui ndugu yake sijui askari kitu kama hivi. Atakuweka ndani, watufungulia kesi, wewe nyamaza, usichukue, fuata taratibu zingine, usiende kuongea naye. Basi kana nilikuja kwako, bahati mbaya sijakuona. Kwa hiyo wengine wakaniambia kule usiende huku, umeenda mbali, anza kwa afisa mtendaji. Nikaenda kwa afisa mtendaji nikamweleza tatizo langu. Afisa mtendaji akaniambia nipe namba yako, nikampa namba. Kwa hiyo mimi nanyanyaswa, sio siri. Kama utafanya utafiti mheshimiwa, kama utafanya utafiti au ukifanya uchunguzi utajua habari zote hapa.
Malalamiko yoyote baada ya timu kuja, kama kuna mwananchi hujaridhika, unaona unatendewa ndivyo sivyo, bado mimi ofisi yangu nitaendelea kupokea malalamiko hayo, sawa sawa. Na kila Alhamisi nakutana na wananchi ofisini kwangu kusikiliza kero, zikiwepo kero za ardhi, na namba yangu mlio wengi nafikiri mnayo.